Ndoa hata kuku anaweza funga ndoa. Narudia, ndoa hata kuku anaweza kufunga ndoa. Unyumba ndio kazi. Ndoa ni zile sherehe na nini, umekubali unamuoa huyu nani, na ndio, na wewe umekubali ndio. Alafu kuna unyumba sasa baada ya ndoa. Hapo ndio kazi yenyewe ilipo. Na unyumba unajikita kwenye kurekebishana udhaifu na mapungufu ambayo mlikuwa hamuyajui kabla hamujaanza kuishi pamoja. Huyu anaishi kwao, wewe unaishi kwenu au kwako, mnakutana tu kwa wakati mfupi, alafu kila mtu anarudi njia yake. Wewe ulikuwa hujui kama mume wako akilala huyu anangorota kama trakta linapita, ulikuwa hujui, hujawahi kulala naye. Sasa yeye alikuwa hakujui. Ukianza kuishi naye, kumbe una tabia siku mbili tatu wewe uogi na una jasho baya kweli, unanuka. Sasa unyumba ni kwenye kuficha hilo, umrekebishe kwa mume wangu hivi hivi, hata kama basi kajitie tu maji hivi mpaka azoeleke. Unyumba ni kuwa inafika wakati wale wanaokujua wewe kama mwanamume wanajua nao yule mtoto wa kike ni mke kweli, mwangalie wewe alivyogeuka. Na kama kuna watu wanamjua yule mtoto wa kike wanamjua vizuri, wajua, lakini mashallah kutoka olewe na yule fulani, mwangalie alivyogeuka, kuwa mwanamke wa kisasa sasa. Sasa haya yanatokana na unyumba, si ndoa.